Vijana nchini wametakiwa kuishi kwa kujiwekea malengo ili waweze kukabiliana na hali ya maisha inayozidi kuwa ngumu siku hadi siku. Akizungumza katika jukwaa la kijamii la Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi, mkurugenzi wa Youth Partnership Countrywide Bwana Israel Ilunde amewataka washiriki kuhakikisha kwamba wanajipangia mipango ya baadaye ili kwamba waweze kutambua fursa na mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na maisha yanayowazunguka. Akiongea na vijana hao kutoka shule za sekondari na mashirika yasiyo ya kiserikali, amesisitiza kwamba ni vyema kwa kila mmoja wetu kujiwekea mipango.
Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu, si ndio? Na mwisho wa mipango yoyote tuliyokuwa nayo, maana wote tulikuwa na mipango mwaka huu. Kuna waliosema mwisho wa mwaka nitakuwa nimenunua redio, mwingine alisema atakuwa na pikipiki, mwingine alisema atakuwa ameoa, mwingine akasema atakuwa ameolewa, mwingine akasema nitakuwa nimeunda kampuni, nimejenga nyumba, mwingine akasema nitakuwa nimefika mwisho kabisa wa nchi, nitakuwa nimeenda majuu Ulaya. Si ilikuwa ni mipango? Lakini wengi wamebakia ni mabwana mipango na mabibi mipango. Hajaolewa, hajaoa, hajajenga nyumba, hajanunua tofali, hajafanya kitu. Sio kosa lake, ni kwa sababu hajapata fursa ya madarasa ya kumsaidia kwamba ukiweka mpango inabidi utekeleze, na zisipokuwa bayana kwako, utakuwa kila mwaka wewe unabakia kuwa bwana mipango, sio mtekelezaji, si ndio? Kwa hiyo ni muda wa kujipa nafasi ya kutafakari tulikotoka, mahali tulipo na tunaenda wapi, ili tuweze kulinda mafanikio ambayo yamepatikana, kwa sababu sio kweli kwamba wote wameshindwa, kuna ambao wamefanikiwa. Na pengine sio lazima ufanikiwe katika yote 10, unaweza kuwa umefanikiwa 8 kati ya 10 ama 4 kati ya 5. Uyalinde yale mafanikio, lakini pia ujiwekee malengo mapya ambayo yanaweza kukusaidia kwa ajili ya kusonga mbele kwa mwaka 2024 na miaka ya mbele inayokuja. Kuandalia mpango mpya na mipango hata mkakati mpya kwa ajili ya maisha yako ya mbele na kufanikiwa zaidi kuliko ambavyo mwaka umefanya. Sasa maendeleo
Wakati huo huo, kundi la vijana kwa kufuatana na mkurugenzi wa YPC Bwana Israel Ilunde linaelekea Dodoma ili kupeleka maoni kuhusiana na sheria mbalimbali. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.